Uwanja maana yake ni mali ikiwa uwanjani pamoja na ukuta wako. Wewe ukijenga nyumba hii hapa, ukiweka ukuta huku sehemu nyingine yoyote, hiyo sio mali yako. Ukiibiwa hata ua nje, maana yake sio sehemu yako, sababu umeweka ukuta. Serikali imetengeneza ukuta, imewapa watu taratibu wa kuwalipa. Hawa watu wamesema mazuia, walikuwa na funguo. Kama meneja wa uwanja akasema basi hili ingie, kwa nini hakuingiza ile basi? Kwa nini walikuwa wanang'ania basi la BM na Costa ziingie? Kama je ingetokea kama ingeingiza zile basi, uwanja ungeungua, ni nani angewajibika? Unadhani Simba? Serikali ingedili na kwanza ambaye amempa kusimamia ni meneja uwanja. Baadaye meneja uwanja akitoa taarifa ndio anakuja hiyo klabu. Msitake kutafuta kichaka. Hao walijua wanakufa. Na hao walijua kwa sababu wana sababu. Sasa nikwambia ametoa Azim Dewji, ametoka kwenye vyombo vya habari amezungumza. Amesema refari akiwa Lajiga hasi ninafungwa. Msemaji wao amezungumza na vyombo vya habari akasema mmuuliza nini? Akasema mechi ya tarehe 8. Akasema hivi, mechi ya tarehe 8 sisi tunasusia tuingize timu. Klipu zipo. Yaani wewe msitafute excuse kwenye kanuni wamevunja. Kanuni inasemaje? Kanuni inasema kama timu haijafanya mazoezi, yule timu ambayo mwenyeji ni faini 500,000 mpaka milioni 1. Kanuni ipo. Hii ni jambo la kikanuni. Na kama timu haijaingia uwanjani, jambo la kanuni nasema hivi, timu maana yake inapewa mshindi pointi 3 na magoli 3. Hiyo timu, jambo la pili, inashushwa daraja. Hao unanyang'anya point 15. Hiyo ishatokea JKT Queens pamoja na Simba. Au mshasahau? Mwaka juzi pale JKT Queens na Simba atakiwa wacheze, JKT Queens hakwenda. Wakanyang'anya point 15. Amshasahau nyewe watu. Katika jambo la kikanuni lazima tusimamie kanuni. Hakuna kanuni inayosema mtu asipofanya mazoezi asusie mechi. Mnanielewa? Kanuni iko wazi. Tupo kulinda kanuni. Na nyewe waandishi mjitahidi mtoe hizo kanuni ili watu wajue
Mwalimu, kwa kumalizia,
kwa umuhimu au kwa haraka. Twende.
bodi ya ligi wameshatoa tamko tayari kwamba mechi imeahirishwa. Ni dhahiri shahiri na nyinyi hilo mtalifuata. Ikiwa watapanga tarehe nyingine ya huu mchezo kuchezwa, mtapeleka timu?
Kwanza, jambo la kwanza nimezungumza hapa, nazungumza kanuni, sio? Kuahirisha kwa mechi kuna kanuni. Kasomeni kanuni zinasema kuna majanga, hei za vita, hei za ajali, hao timu imepata, si ndio? Kuahirisha kwa hiyo mechi lazima itajwe kanuni fulani, hao wamepata changamoto fulani. Kama jana walivyotoka hapa na gari la pale, wangegonga msimu, wangesema wamegonga msimu, majeruhi, mechi inaahirishwa kama mechi ya Dodoma. Sababu ya kuahirishwa kwa mechi ndio anatakiwa uwe mjadala wa kitaifa, hizo sababu hazipo. Yaani hawana excuse hiyo ya kusema mechi tuahirishe kwa mujibu wa barua yao ya Simba. Hamna hiyo excuse. Sasa hapo unakuja kwenye kanuni. Je, tunafuata kanuni na sheria au tunafuata busara? Kama tumesema tunafuata kanuni na sheria, lazima kanuni na sheria zifanyaje? Zifuatwe. Tusubiri hapa, Yanga satakuja hapa. Si ndio? Yanga atakuja kwa mujibu wa kanuni.
Sasa Yanga wanakujaje? Bodi ya ligi tayari wameshaahirisha mechi.
No. Umeshinda kuelewa. Bodi ya ligi, ukisema bodi ya ligi, bodi ya ligi maana yake ni vilabu vyote wameungana ndio wakatengeneza bodi ya ligi. Unanielewa? Bodi ya ligi sio mtu mmoja. Yanga ni sehemu ya bodi ya ligi. Sawa? Kuna wajumbe ambao bodi hii inataka tufanye mjadala, kutoa taarifa ambayo ukuonesha sababu. Maana yake lazima utoe sababu.
Sasa kama wameshatoa tamko, maana yake ni kwamba wale wajumbe wote wamekubaliana mpaka tamko limetolewa.
No. Umeshinda kuelewa. Ukisema wajumbe makubaliana, nataka ufahamu wajumbe wa bodi wa ligi ambao wanakaa. Unanielewa? Na kuna sheria ambazo zinasema unahitaji kamati ya dharura katika jambo kama hilo. Waandishi mnatakiwa muwe watu wachunguzi. Sawa? Hatujaja mji, hamjaenda shule kuzurura. Mmeenda shule kupewa mali. Nyie mtaulizwa wote siku ya mwisho. Nilikuwa mwandishi wa habari, mfanya kazi gani duniani? Sawa? Kwa maana yake ukisema hiyo sheria ndio watu wajadai sheria namba, sheria gani? Kanuni gani? Sikiliza, walijua tu hawatoki. Yaani mwenyekiti Mamu kwa zile statement za Azim Dewji, za Ahmed Ally alizozitoa pamoja na majeruhi, ulijua tu hawezi kuleta timu. Oh, tulijua.
Kwa hiyo mwalimu, nataka useme Simba wamekimbia mchezo?
Ni ukweli. Sasa wamefanyaje? Wamekimbia. Wao uliona wapi duniani timu haifanyi mazoezi siku moja wakagomea mechi? Nimetolea mfano wa Bravo. Bravo amekuja hapa kufanya mazoezi na Simba. Au mkoona mechi? Azam alikuja hapa ile mechi Azam. Walizuiwa kufanya mazoezi, akageuza basi wakaondoka. Uongo kweli?
Au fuatili?
Mechi ya kwanza Yanga mwenyeji.
Kwani Yanga alicheza, alifanya mazoezi?
Simba mwenyeji alikuja hapa. Hakufanya, aleta timu.
Wewe tuambie nyinyi wa mwandishi, tuambie lini mechi ya dabi mpinzani mmoja ambao ni mgeni alifanya mazoezi?
Haijawahi kutokea, haijawahi
Dankumbwa. Sikiliza, walitafuta sababu.
kutokea.
Walitafuta sababu.
Toka Simba ziundwe.
Na sababu hiyo ambayo wanatafuta haipo hiyo sababu. Yaani sababu wanatafuta haipo hiyo sababu. Sasa tunasema huu mpira ni mali ya Watanzania wote. Huu mpira haihitaji mtu kuonewa. Lakini kama nyinyi mnafuatilia vizuri, mnaweza mkafuatilia. Mwanzo wa msimu katika usajili, kaangalieni kuna vilabu vilikuwa vina changamoto. Nyinyi mnajua mchezaji mkataba miaka 2 timu fulani, anasajiliwa timu fulani, baadaye mamlaka anasema mchezaji sio arudi kwenye timu fulani, baadaye saa 6 usiku asajili timu fulani. Mkoona haya mambo.